Hii tumekuandalia makala maalum kuhusu ripoti ya BBI ambayo itakabidhiwa Rais Uhuru Kenyatta hapo kesho katika ikulu ya Nairobi, na hiyo habari kuweka wazi siku ya Jumatano, na ndio maana taarifa yetu ni fupi zaidi. Nitakuwa na kusomea hii ambayo niko nayo kutoka Busia, kisha tuende michezoni, alafu tumalizane na makala. Wenyeji wa kaunti ya Busia wamesema kwamba watahitaji muda wenyewe wajisomee ripoti ya BBI kisha kufanya maamuzi ya kimsingi. Wanadai kwamba wao kuwategemea viongozi kuliwatia katika matatizo mengi mwaka 2005 na 2010 pale ambapo waliwategemea viongozi kuwasomea nakala za kielelezo na wakawafanyia maamuzi. Sasa wanasema kwamba baada ya rais kuipokea ripoti hiyo hapo kesho, wenyewe watakuwa wanapitia, alafu watakuwa na uwezo wa kuamua mwelekeo watakaochukua. Mwanahabari wetu Robert Malala amezungumza na baadhi ya wenyeji katika kaunti ya Busia, na hii hapa taarifa ambayo ametuandalia.
Kulingana na baadhi ya wenyeji wa Busia ambao wamezungumza na kituo hiki mjini Busia, mapendekezo yaliyo kwenye ripoti hiyo ni maoni ya Wakenya, ikizingatiwa kuwa kamati iliyopewa jukumu hilo ilizunguka kote nchini na kutafuta maoni kutoka kwa kila jamii na viongozi husika. Hivyo basi hamna haja yoyote ya kuipinga.
Ninasema BBI si maneno ilitengenezwa na Uhuru na Raila. Hao walibuni tu hilo jobo, na hilo likaenda kwa kaunti 47. Kaunti 47, hawakuwacha hata kaunti moja. Na yale iko katika BBI, hiyo ni maoni ya wananchi, si maoni ya Uhuru, si maoni ya Raila. Kazi ya Raila na Uhuru iliishia wakati waliunda hiyo jopo. Kutokea hapo, yale iko kwa BBI ni maneno ya mwananchi.
Viongozi wamechaguliwa, imekubaliwa hata kibibilia kwamba viongozi au mauongozi hutoka kwa Mungu. Kwa hivyo kiongozi anapokuja, kitu cha kwanza lazima tumheshimu, na kitu cha pili lazima tusikie anasema nini. Na kile anachosema wewe mwenyewe, hata kama wewe ni mwandishi, unaweza ukajiamulia. Na mimi kama kiongozi, mimi kama mwananchi wa kawaida pia naweza nikajiamulia. Kwa hivyo tuna ruhusa ya kujiamulia sisi wenyewe.
Na ikaletwe isomewe sisi na mjumbe wetu MCS wetu watusomee hapa. Sisi maoni yetu ndio ipitishwe.
Aidha, wengine wamesema kuwa wanaisubiri kwa hamu kujionea yaliyomo kabla ya kufanya uamuzi wa kuikubali au kuipinga.
Mimi haswa sana nangojea BBI, nangojea BBI kabisa kwa sababu kuna mazuri pale. Ingawa sijajua ni nini hiko ndani, lakini najua hawezi kukosa mazuri. Au wazee hawezi kukaa wakafanya maneno mabaya ambayo hatasaidia mwananchi. Kwa mfano, inclusivity, tunataka watu pia wajisikie wako kwa serikali yao. Watu wajisikie wote wako kwa serikali yao, majority ya watu, sio kabila moja ama mbili ambazo zinakaa kando alafu zinasema zimetengeneza serikali.
Kwa majina naitwa Kennedy Murunga, mkazi wa Busia County. Mimi kama mkazi wa Busia County sijahusishwa chochote kuhusu BBI. Nimesikia tu BBI report inatolewa kesho, lakini baadhi ya kuhusishwa kama wananchi wa chini kabisa hatujahusishwa. Na kesho tunaingoja hiyo BBI itolewe, ipewe president wetu Uhuru Kenyatta na mpinzani Raila Amolo Odinga. Wakishapewa, mimi kama mwananchi wa Busia ndaishika niisome. Nikipata kama itasaidia mwananchi wa kawaida nitapiga kura, lakini nikipata ni wameongeza cheo kwa baadhi ya viongozi, mimi kama mwananchi wa Busia nitaipinga na nitaiangusha asubuhi kabisa.
Jambo kubwa kwa Wakenya ni kuleta chakula katika sahani yao. Iwe kesho BBI inatolewa ama isitolewe, na je, kesho yule Mkenya wa kawaida atakuwa na chakula katika sahani yake?
Hata hivyo, wanashikilia msimamo kuwa hawatafanya makosa waliofanya wakati wa kura maoni uliopita kwa kuruhusu viongozi kuamulia, na badala yake wataisoma na kuelewa kabla ya kufanya uamuzi.
Mara hii na raundi hii hatutadanganywa, sisi wenyewe tutasoma. Mimi mwenyewe nitasoma nihakikishe ni vipi watu wangu nitawaelekeza, kwa sababu mimi pia nilikuwa mmoja wa delegates walikuwa Bomas of Kenya, na mimi ni msomi, mimi sitakaa chini ningojee viongozi wetu wasome. Hapana, mimi nitasoma, niichambue, nikishaichambua nitachukua msimamo wangu.
Wakati referendum ya kwanza ya 2005 ilikuja, mimi nilikuwa kijana mdogo sana na nilisomewa, lakini sasa hivi mwenyewe nimeshakuwa mtu mkubwa, nitahakikisha nimesoma hiyo katiba, hiyo referendum yao nimeisoma kabisa. Ikiwa ina manufaa kwa Wakenya, sitahusishwa ati sijui ati baba ameshasoma. Raundi hii mimi mwenyewe najisomea, nihakikisha katiba hiyo inanifaa, si ati umeshasoma sasa ati mimi nikupiga kura hiyo, mimi ndakataa hiyo.
Wakati huo huo, wanalaumu kamati iliyopewa jukumu la kutafuta maoni hayo kwa kutotumia njia inayofaa ili kumuhusisha kila Mkenya na badala yake kuchukua maoni ya marafiki na watu waliokuwa karibu nao, hali ambayo huenda ikapelekea Wakenya wengi kukosa kuchangia ipasavyo.
Mambo ya public participation huwa ni process kubwa. Wakati mwingine utawachwa nje, lakini kuna eneo fulani ambayo tayari imehusishwa. Kwa hivyo itachukuliwa ni kwamba wote mlihusishwa, ingawa wewe pengine moja kwa moja labda hujahusishwa.
Wanavifanya kando kando, na ikifika mahali ikishawekwa wazi inapata kwamba inafinya mwananchi wa kawaida.
Busia tuseme wengi kabisa hawahusishwi na wala hatuhusishwi, na wakati kitu kinafanyika wengi hata hatuko aware, hatujui. Unasikia tu ilifanyika mahali fulani na watu fulani walifanya, wachache walikuwa wakifanya kitu kama public participation hiyo, au wanakaa na watu wenye wanajuana nao, watu wenye wanaelewana nao, watu wenye hawatawapinga, watu wenye hawatatoa labda maoni fulani yasiyohusiana na venyao wanataka. Sasa wanafanya kivyao yani.
Tangu walete katiba mpya, hiyo peke yake ndio tunaihusishwa mpaka leo hii.
Ni ripoti ambayo imesubiriwa kwa muda mrefu, huku wengi wakitoa hisia mseto kila mara, na kwa sasa imefika. Je, huenda ikawa huu ndio mwanzo wa joto la kisiasa kupanda hapa nchini baada ya ripoti hii kutolewa hapo kesho jinsi inavyotarajiwa. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na kama nilivyokueleza ni kwamba wakati nitakuwa nimemalizana, mtazamaji, tutakuwa na makala maalum kuhusu ripoti ya BBI ilikotoka mpaka mahali penye tumefikia.